ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Allah jalla jalalu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ahibati fillah, hatuna budi kuregesha shukurani kwa Allah baada ya kuwa ametunemesha na mambo mengi, ikiwemo neema ya afya, ikiwemo neema iliyo kubwa zaidi ya neema zote zilizoko katika ulimwengu kama neema ya Uislamu. Yaqulu Allah jalla jalalu: Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Hadhihi an-ni'ma, hadhihi akbar ni'ma Allah, ni'am Allah ta'ala ala hadhihi al-umma, haythu akmala lahum an-ni'ma, haythu akmala lahum dinahum, fala yahtajuna ila dinin ghairi wala ila nabiyyi ghairi nabiyihim. Wapenzi Waislamu, hakuna dini, hakuna neema iliyokuwa kubwa kama neema ya Uislamu, neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitimiza katika umma huu, umma wa bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema siku hii ya leo, bimaana hiyo siku iliyokuwa siku ya Arafa, Allah anasema nimewakamilishieni dini yenu na nimetimiliza neema zangu juu yenu na nimeridhia dini ya Uislamu iwe ni dini yenu. Ahibati fillah, hii ndiyo neema iliyokuwa kubwa katika neema zote, na Allah jalla jalalu alivyohitimisha neema hii katika huu umma, Waislamu hawahitaji dini nyingine zaidi ya dini ya Uislamu, wala hawahitaji mtume mwingine zaidi ya mtume wao Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na Allah jalla jalalu akasema, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan tuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na yeyote atakayeifanya dini ya Uislamu, atachagua dini isiyokuwa ya Uislamu, Basi Allah jalla jalalu hatakwenda kumkubalia dini yoyote kesho siku ya Kiyama. Na yeye atakayechagua dini isiyokuwa ya Uislamu atakuwa ni mwenye kuhasirika siku ya hisabu, siku ya malipo. Yoyote atakayekwenda mbele ya Allah na dini isiyokuwa ya Uislamu hatakwenda kukubaliwa na Allah, na mtu huyo atakuwa ni mwenye kukasirika siku ya Kiyama. Ahibati fillah, maudhui yetu ya leo inwani yake inasema al-ihtifalu bi Christmas, kusherekea sikukuu za makafiri, siku ambazo wana maasi Allah jalla jalalu ndani yake, siku ambayo Allah jalla jalalu anasingiziwa kwamba amejipa mwana. Wa aqidatuna, na akida yetu sisi juu ya Isa ibn Maryam, na akida tunavyojitakidi juu ya Isa ambayo wanamuita ni Yesu. Ndugu Waislamu, kama nilivyotangulia kusema ya kwamba Allah jalla jalalu ametuchagulia dini ambayo ni dini ya Uislamu, ikawa akaipa neema kwamba hiyo ndio neema miongoni mwa neema zilizokuwa kubwa, na yeyote atakayekwenda mbele yake na dini isiyokuwa dini ya Kiislamu, basi atakwenda kukasirika na hatakwenda kukubaliwa mbele ya Allah jalla jalalu. Ya ahibati fillah, al-anbiya kanu yaquluna liabnaihim, mitume walikuwa wakiwahusia watoto wao wakisema, inna Allaha astafa lakum ad-din, Mwenyezi Mungu amewachagulieni dini ya Uislamu, wakiwaambia watoto wao fala tamutunna illa wa antum muslimun, jitahidini sana msife isipokuwa nyinyi mufe katika Uislamu. Hao ni mitume wakiwahusia watoto wao msife isipokuwa mfe ndani ya Uislamu. Na hivyo hivyo mitume waliotangulia kabla ya Nabiyullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanamuomba Allah jalla jalalu asiwafishe isipokuwa wao ni Waislamu. Nabiyullah Yusuf alayhi salam kana yaqul tawaffani musliman, ya Rabbi nifishe mimi hali ya kuwa mimi Muislamu, tawaffani musliman wa alhiqni bisalihin, na unifufue mimi miongoni mwa waja wema. Huyo ni Yusuf alayhi salam. Iman wa alhiqni bisalihin, na unifufue mimi miongoni mwa waja wema. Huyo ni Yusuf alayhi salam. Ahibati fillah, hatuna tunachokitafuta katika ulimwengu, hatuna tunachokitaka katika ulimwengu kama dini yetu, na hakuna tunachokipenda zaidi ya dini yetu na mtume wetu, na yote aliyotuambia na akatufundisha, yote hatuna shaka nayo. Ahibati fillah, Allah anasema walillahi al-izzatu walirasulihi. Izza, Izza ni ya Allah jalla jalalu, na utukufu ni wa Allah jalla jalalu, walirasulihi, na mtume wake. Utukufu na nguvu zote ziko mbele ya Allah pamoja na mtume wake, walilmuminin, na wale waliokwenda kumwamini Allah jalla jalalu. Yoyote aliyeshikamana na dini ya Uislamu yuko katika izza. Yoyote atakaye kwenda kutafuta izza pahali pengine nje ya Uislamu, basi Allah jalla jalalu atamdhalilisha. Qala Umar bin al-Khattab, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil-Islam, sisi ni watu ambao Allah jalla jalalu ametupa izza kupitia Uislamu. Allah ametupa utukufu, Allah ametunyanyua daraja, Allah ametupa cheo kupitia dini yetu ya Uislamu. Hadha qawlu Ibn Umar. Na anasema wa mahma btaghaina al-izzata min ghairi, na iwapo tutatafuta izza kwa njia isiyokuwa ya Uislamu, adhallana Allah, basi tuelewe ya kwamba Allah jalla jalalu atatudhalilisha, Allah atatufedhehesha na Allah atatufanya wanyonge. Tumetukuzwa, tumenyanyuliwa daraja na Uislamu, tutafute nini ambacho kitatupa izza? Tuelewe ndugu Muislamu, Uislamu ulivyokuja ilikuwa ni izza. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipotoka kutoka Madina kuja Maka, alikuja na izza na nguvu. Alitolewa ndani ya Maka kwa udhalilifu, lakini alivyoenda Madina na akarudi na jeshi na Waislamu wakawa ni wengi, alikuja na utukufu mpaka wale mushrikun waliobaki Maka wakawa wenye kuingiwa na hofu kwa kumwona mtume anakuja na kundi la watu, mpaka mavumbi yakawa yametanda katika wingu wa dunia. Huo ndio Uislamu. Hatuhitaji dini nyingine zaidi ya Uislamu ya ahibati fillah. Anasema Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, Mtume anaapa katika hadithi ambayo imepokelewa na Abu Huraira, Mtume anaapa na nafsi yake, walladhi nafsi Muhammadin biyadihi, na anaapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la yasma'u bi ahadun, hatosikia yoyote kunihusu mimi. Mtume anasema hatosikia yoyote kuhusu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min hadhihi al-umma, katika huu umma wa Kiislamu, ummatu Muhammad. Mtume akasema al-Yahudi wala Nasrani, wawe ni Mayahudi wala wawe ni Manasara. Thumma yamutu, kisha wawe ni wenye kufa au afe mmoja wenu. Thumma yamutu walam yu'minu billahi ursiltu bihi, awe mtu huyo atakufa na asiwe ni mwenye kuamini risala niliyotumilizwa nayo, illa kana min ashabi nar, ila atakuwa ni mtu wa motoni. Hakadha qala sallallahu alayhi wasallam. Yoyote atakayesikia da'wa na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba amekemea jambo fulani na asiliamini na asilifanyie kazi, Na akafa, basi huyo mtu atakuwa ni wa motoni. Huo ndio Uislamu, huo ndio Uislamu ahibati fillah. Leo tuangalieni hali zetu, mangapi tumefundishwa, mangapi tunaambiwa kuhusu Uislamu. Je, tunayafata? Tunayafanyia kazi? Muislamu leo anakuambia kwani mimi ndio wa kwanza motoni? Kama ni kuchomwa tutachomwa wote. Ahibati fillah, wama atakum ar-rasulu fakhudhu, yale anayowakujieni mtume yachukueni. Uislamu ni neema, na katika kuikanusha neema ya Uislamu ni kuwafata wasokuwa Waislamu, ni kuwafata wasokuwa Waislamu. Ahibati fillah, baada ya siku chache Allah jalla jalalu atasingiziwa ya kwamba amejipatia mwana, na utaona wasokuwa Waislamu wanasherekea, na wale waliokuwa na imani chache katika Uislamu utawaona ni wenye kujifananisha na wasokuwa Waislamu katika kusherekea. Na hilo ndio Mayahudi wanalolitaka. Yote wanayoyabuni na yote wanayoyaleta ni kwa sababu yenu nyinyi Waislamu muweze kufata na muweze kufanana na wao. Alhadithu alladhi rawahu Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala latattabi'unna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in. Mtume anasema latattabi'anna au latattabi'unna sunana man kana qablakum, hamtaacha ila mtafata, mtaacha mienendo ya watu waliokuwa kabla yenu nyinyi, shibiri kwa shibiri. Ashibr yakunu hakadha, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, mnafata pole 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 pole, mtakuwa mnafata mienendo ya makafiri. Mtume akasema hata lau salaku ala juhri dhabbin ladakhaltumuhu au lasalaktumuhu, hata kama hao Mayahudi watakuwa ni wenye kuingia shimo la burukenge, basi mtakuwa ni wenye kuwafata. Leo mangapi ambayo Mayahudi wameyaweka na Waislamu wanayafanya? Mambo mengi ambayo hatuna haja kuyataja, anniversary, sijui nini, sijui kwenda outing, sijui kumtoa ya akhi, mambo mengi. Hii ndio sanani ambayo imetajwa, waliokuwa kabla yenu waliyafanya na mtakuja kuyafanya, na mtawafata kwa shibr wa dhira'in, na hata kama wataingia shimo la burukenge, na nyinyi mtakwenda kuingia pale pale. Bali katika riwaya anasema sallallahu alayhi wasallam, walau ata ahadakum mra'atahu fi tariq lafa'altumuhu, na hata kama kuna mmoja atamwingilia mke wake barabarani, basi na nyinyi mtakuwa ni wenye kuiga. Masahaba ridwanullahi alayhim wakasema, kulna ya Rasulullah, wakasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ataksud alyahudu wan nasara, Je, wamaanisha kwamba hao ni Mayahudi na Manasara ambao tutakuwa tunawafuata? Qala sallallahu alayhi wasallam, faman, ni kina nani mnaowaiga? Ni kina nani mtakaowaiga kama si wao? Ahibati fillah, tutahadhari na tutosheke na yale ambayo tumefundishwa na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuache kuwaiga wasiokuwa Waislamu kwa sababu hawako katika njia ya sawa, bali la sawa ni wao watufate sisi na watuige sisi kuliko sisi kuwaiga wao. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala qadima Rasulu sallallahu alayhi wasallam almadina walahum yawman yal'abuna fihima. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alienda Madina akapata baina Aus na Khazraj wana siku mbili. Siku hizo mbili wanazisherekea. Mtume sallallahu alayhi wasallam faqala, akawauliza, ma hadhani lyaumani, hizi ni siku gani ambazo mnazisherekea? Faqalu, wakasema, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, siku hizi mbili tulikuwa tukicheza ndani yake na tukisherekea ndani yake ya Rasulullah, tulipokuwa katika ujahilia. Mtume akasema, faqala Rasulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, faqad abdalakum Allahu bihima khairan minhuma, basi eleweni ya kwamba ikiwa ilikuwa mnasherekea hizo siku mbili, basi Allah jalla jalalu amewabadilishieni siku ambazo ni bora zaidi, siku mbili ambazo ni bora zaidi kuliko hizo ambazo ilikuwa mnasherekea. Mayahudi walikuwa wanasherekea siku zao siku mbili, kama hivi sasa masiku yanayokuja mbele, kuna siku inayoitwa Christmas, sijui Easter, sijui na nini, sijui New Year. Yote hayo watu watakuwa wanasherekea, na utakuta katika Waislamu wanaojielewa eti watakuwa wanasherekea na watakuwa wanapongezana. Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam akawaambia, Mwenyezi Mungu amewabadilishieni siku za kheri kuliko zile ambazo ilikuwa mnazisherekea. Faqala yaumul adha wa yaumul fitr, siku ya adha, Eidul Adha na Eidul Fitr. Waislamu, hizi ndio sherehe zetu, hizi ndio siku ambazo Waislamu wafaa wazisherekee. Hata mwanao mdogo mfundishe kwamba siku ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ni siku ya Adha na siku ya Yaumul Fitr. Na wallahi Allah anafanya usawa. Walikuwa wanasherekea siku mbili na akawapa siku mbili hizo za watosha. Ahibati fillah, hizo ndio idi zetu sisi, hatuna haja na idi zingine. Walhadithu rawahu Abu Daud wa sahahahu al-Albani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu Muislamu, naombeni tukubaliane na sheria ya Allah jalla jalalu Na tutosheke na dini yetu ya Uislamu, dini isiyokuwa na batili ndani yake, dini ambayo imekuja kuleta bayana namna mwanadamu anavyostahiki kuishi katika ulimwengu, kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Tusije tukajichanganya tukafata mienendo ya watu ambao Allah jalla jalalu hakuwapa neema ya Uislamu, hawaelewi sheria ni nini. Siku zinazokuja mbele yetu ni siku ambazo Allah jalla jalalu hukasirika mno na viumbe vingine hukasirika, bali yatamani, vinatamani hata kupasuka. Bali Allah jalla jalalu anatuzungumzia sisi, walladhina la yashhaduna zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Leo sifa hii tunayo, atushuhudii upuzi. Sina elimu kwa lile ambalo litakalotokea mbeleni, lakini ni ada kwamba kuna sehemu zinawekwa kabisa watu kwenda kusherekea na watu kwenda kustarehe na wakaletwa wasanii. Lakini sehemu hizo, ndugu zangu, wanaozijaza sehemu hizo ni kina nani? Je, uko miongoni mwa wale ambao wanaambiwa walladhina la yashhaduna zur? Ama wewe ni miongoni mwa wale ambao unapanga ratiba ya kwenda kila mahali? Na kuna wengine wasafiri hasa waende sehemu nyingine wasiojulikana wakafanya wanayoyafanya. Ahibati fillah, lakini utasherekeaje siku za watu ambao Allah jalla jalalu anawazungumzia akisema wadda kathirun min ahli alkitab law wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasada min indi anfusihim. Allah anawazungumza hao watu ambao utasherekea na wao, ambao utakuwa ni mwenye kuwapongeza. Anasema wanatamani wengi wa hao Mayahudi na Manasara wanatamani waturegeshe sisi katika ukafiri, katika imani zao, kutokamana na hasad walizonazo ndani ya nafsi yao kutokamana na Uislamu. Wadda kathiru min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Hakuna kheri ambayo kafiri anakutakia wewe isipokuwa wewe ni kukuvuta, kukuregesha katika mila yake. Kwa sababu gani? Ana hasadi na Uislamu, ana hasadi na neema ya Uislamu ambayo Allah jalla jalalu ameitimiza. Someni tarehe, Mayahudi wana Manasara vita vyao ni kuondoa Uislamu. Utashirikiaje siku kama hiyo? Wana hasadi na Uislamu. Ya ahibati fillah, tuelewe lolote utakalolifanya hutowahi waridhisha Mayahudi. Wala tarudha anka alyahud wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatowaridhieni Mayahudi wala Manasara mpaka mtakuwa ni wenye kufata mila zao, mpaka mfate mila zao ndio furaha yao. Usicheke Muislamu wala usismaili. Mimi najua kuna wengine washanunua mpaka nguo, washanunulia watoto wao nguo, watakwenda kusherekea.
Bali wengine wamewasafirisha enda vijijini, kwa sababu wana imani kwamba kwenye vijiji hakuna imani ya Uislamu, dini iko nyuma. Wamewapeleka huko kwenda kula Christmas kisha warudi. Mshaona kafiri yeyote akasherekea Eid? Lakini mbona tunavaa zao? Mbona tunajiweka karibu? Ahibati fillah, ishike dini yako kisawa sawa, dini yako ishike vizuri. Allah anaendelea akisema, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa, fatakununa sawa. Wanatamani waddu lau takfuruna antum, nyinyi, lau mtakufuru nyinyi Waislamu, hao makafiri watamani lau mtakufuru kama kafaru, kama wao walivyokufuru, kama wao walivyosema Allah na mwana. Lakini wewe Muislamu asema kul huwa Allahu ahadun Allahu samad. Sasa hao makafiri watamani wewe ungekuwa ni miongoni mwao, kama kafaru, ili kama kafaru fatakununa sawa, ili muwe sawa sawa wao na nyinyi. Hao ni wale watu ambao mtawapongeza, bana, mimi na jirani yangu tutaishi naye kwa uzuri, Merry Christmas. Madha takusud? Kuna ubaya gani nikimwambia? Si neno tu. Watahsabunahu hayyinan, waliona dogo kwenye ulimi katika kulitamka, wa huwa inda Allahi adhim, lakini neno hilo ni zito mbele ya Allah jalla jalalu. Waislamu, chukueni tahadhari, isomeni dini yenu na muwe na ghera na dini yenu, kwa sababu Allah jalla jalalu atakwenda kuwauliza kutokamana na neema ya Uislamu. Na kuweni na akili na mazingatio ya kwamba kuna watu walipoteza familia zao, kuna watu waliuawa ili dini ikaweza kuwafikia. Msichezee neema ya Allah, msichezee neema ambayo iliwagharimu masahaba wa Allah jalla jalalu, mpaka Allah jalla jalalu akawa ni wenye kuwaridhia, hata akafikia daraja ya kusema radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi muliamini, la tattakhidhu alyahuda, musiwafanye mayahudi wala nasara awliya, musiwafanye hao watu wawili kuwa ni marafiki. Ba'dhuhum awliyau ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, na yeyote atakayewafanya mayahudi kuwa ni marafiki, kuwa ni ndugu, basi aelewe yuko miongoni mwao. Haya ni maneno ya Allah, haya ni maneno ya Allah. Ikiwa Uislamu umekuharamishia wewe kumrithi asiyekuwa Muislamu, Mkristo, Uislamu na kuzuia usimrithi aliyekuwa Mkristo na Mkristo hafai kukurithi, washerekea nini? Alyahud, Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahud wala nasara, msiwafanye kuwa marafiki wale watu hawana imani na nyinyi, wataka Uislamu ufe na wao ndio wawe juu. Hivyo ndio vilikuwa vita vya Uislamu na Mayahudi. Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu haongozi Watu ambao ni madhalim. Kuna mtu anaweza akampenda asikuwa Muislamu zaidi ya Muislamu mwenzake, na yuko tayari kusimama naye na akamwacha Muislamu mwenzake. Lakini eleweni, kila neema, lan tazula qadama abdin, unyayo mwa mwanadamu hautawahi nyanyuliwa isipokuwa ataulizwa kulingamana na Uislamu. Hizi zote ni aya nawasomea Waislamu ili mpate kujua kwamba Allah Jalla Jalalu yutuambia nini kuhusiana na watu kama hao. Ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum, enyi mliamini msiwafanye maadui zangu mimi kuwa ni maadui zenu nyinyi. Maadui kivipi? Leo wanamsingizia Allah kwamba ana mtoto. La haula wala quwwata illa billah. Sifa hiyo Allah ana, sifa hiyo Allah Jalla Jalalu hana sifa hiyo, nayo mimi na wewe, lakini Allah Rabbul Izza hana sifa kama hiyo. Hao ni maadui wa Allah. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard. Subhanallah. Na leo unakuta Muislamu anakwambia na rafiki yangu huyo ni kufa na kupona, lao siye nisingefikia hapa. Wampongeza nini? Ala shurubil khamr watadkhin wazina washirki walkufr. Wampongeza katika kitu gani Muislamu? An da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Hiyo ndio sifa ya Allah. Allah hawezi wala haitawahi tokea, piga geuza, hakuna. Allah hatawahi kuwa na mwana wala Allah hatawahi kuwa na mshirika. Kul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Tunakataa Waislamu, ikiwa milima, mbingu na majabali yote yatamani kupasuka kwa siku ambayo inakuja mbeleni, kwamba Allah Jalla Jalalu anajipa mwana. Kaif yaingia akilini? Labda niwaambie kulingamana na hikma yangu na ufahamu wangu, hata zile radi zilizokuwa zinapiga usiku ilikuwa ni onyo kuhusiana na huu mwezi, kwa sababu zilipatikana ndani ya huu mwezi, zilikuwa ni kuwaonya kwamba mutakapoyafanya yanayokuja mbeleni, ngojeni adhabu ya Allah, ngojeni hasira za Allah. Na Raad makhluq, Raad ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Allah, bali inamsabihi Allah kuliko hata viumbe vingine. Hibati fillah, nataka nimalize maneno yangu kwa kusema, na hapo mtanielewa vizuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul inna Allaha yu'ti dunya liman yuhib, Allah anampa dunia anayempenda, wa man la yuhib, na yule asiyempenda. Allah atakupa dunia, miliki kila kitu, Allah atakupa. Kafiri atampa, Muislamu atampa. Liman yuhib wa man la yuhib. Lakini Wala yu'ti dinan illa liman yuhib, Mwenyezi Mungu ampi dini, Mwenyezi mpi akupi neema ya Uislamu isipokuwa kwa yule anayempenda. Wantaha alkalam. Waislamu, tujifikirieni, ikiwa Allah jalla jalalu ampa dunia anayemtaka na asiyemtaka, na umpa dini anayemtaka peke yake, tujiulize, hii dini tumepewa ama tunajifananisha na wenye dini? Tujiulize kila mmoja, hiyo ndio swali la mwisho. Hii dini kweli Allah ametupenda akatupa, au tunajifananisha na hiyo dini? Kuna Muislamu na kuna jina la Uislamu. Alislam huwa alistislamu lillahi azza wa jalla, ni kujisalimisha kwa Allah kwa kila kitu. Hiyo ndio maana ya Uislamu. Je, umejisalimisha? Ama usiku mchana wewe ni Muislamu, usiku wewe si Muislamu. Bali linsanu ala nafsihi basira. Kaa na nafsi yako, jiulize, nyumba yako ni ya Kiislamu au yajifananisha na Uislamu? Sina zaidi ya hilo. Inna Allaha yu'ti dunya liman yuhib wa man la yuhib, lakin la yu'ti dina illa liman yuhib. Hampi dini isipokuwa anayempenda, huyo ndiyo Allah. Na wallahi, ukinyimwa dini, ukinyimwa neema ya Uislamu, kul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma alqiyama ala dhalika huwa alkhusranu almubin. Huko ndio kukasirika kuliokuwa kukubwa zaidi, ndio hasara. Wewe nyimwa mambo yote, lakini usinyimwe dini, kuwa maskini. Wallahi, hakukujiwa mjumbe kwa mtume akamwona mtume amelalia jamvi, akamuuliza, ewe wewe ndiyo mtume ambao unazungumza na ulimwengu mzima, walalia kijamvi? Adhunu huwa Abu Bakr am Umar. Mtume akamwambia, ala tarda lahum dunya wa nahnu al-akhirah, je, huridhii wao wabaki na dunia eh? Wal akhiratu khairun wa abqa, dunia yaisha. Leo tumebaki tukisoma Qarun, inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Wao watu walipewa dunia ya akhi, leo wako wapi? Lakini dini ya Uislamu, waman yabtaghi ghaira alislam dina falan tuqbala minhu, yoyote atakaye amua kuchukua dini isiyokuwa ya Uislamu basi atakwenda kukubaliwa mbele ya Allah. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na siku ya Kiyama atakuwa ni mwenye kukhasirika. Udhakirukum bisalati wassalam ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. Naomba mnisamehe kwa kupitisha zile dakika, lakini ilikuwa sina budi nimalize khutba kwa sababu siku zinazokuja ni siku ambazo Allah jalla jalalu hughadhibika mno. Kila mmoja ilinde nafsi yake, wala nadiri madha sayaqa, hatujui kitu gani kitakachotokea.